Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole kuhusiana na ujumbe ambao Mama Dangote bwana aliweza kuposti na watu wengi wakasema kwamba ni moja kwa moja upo kwa mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep. Hamisa.
Kwamba bwana utajiri hauambukizwi kwa njia ya ngono, fanya kazi, acha Na hiki kitu kimetokea baada ya kuonekana kama nani huyu Hamisa Mobetto yupo na Fred Vunjabei kimapenzi.
Kudanga. Yep.
Sasa tulimwona Juma Lokole jana aliweza kusema hicho kitu kwamba huenda anatafuta hela ada ya watoto kwa sababu shule muda umefika, wanakaribia kufungua.
Ya watoto wanakaribia kufungua.
Sasa na ukiangalia tena na huu ujumbe wa Mama Dangote kwamba utajiri hauambukizi kwa njia ya ngono, fanya kazi, acha kudanga, basi ikaonekana kabisa kwamba ni Hamisa Mobetto ndo anayepigwa vijembe.
Yep. Jembe. Watu walio wengi kwamba wanahisi kama vile kwamba kwa nini yeye anatembea na matajiri sana, au anahisi akitembea na matajiri atapata pesa na yeye atakuwa na pesa.
Watu walio wengi ndo wakasema hivyo. Atapata pesa naye.
Kwa maana yake ujumbe wao kwamba hivi utajiri wa uambukizi kwa njia ya ngono, fanya kazi, acha kudanga, basi utakuwa analengwa yeye, lakini unajikuta analengwa hata mtu mwingine kabisa.
Yeah.
Kuna labda Mama Dangote ameamua, kuna mtu ambaye anamshobokea mume wake, Uncle Shamte. Kwa hiyo anahisi labda Uncle Shamte asivyo mkuta labda ana moto, ana pesa kwa sababu ya Mama Dangote. Kwa hiyo labda anahisi ni mimi nikiwa na Uncle Shamte tafanyaje? Takuwa na pesa. Kwa hiyo ndo unaweza kani dongo kwenda kwa huyo mtu au mtu yeyote au vijana wote anawapa elimu.
Sasa Juma Lokole bwana amechukua ujumbe bwana. Si unajua tena halali. Amechukua ujumbe na kuja kusema kwamba ujumbe pambe sana.
Ujumbe makini.
Ujumbe makini. Si unajua tena Juma Lokole alishaga sema kwamba mimi namchukia sana Hamisa.
Okay. Ya, hampendi.
Simpendi yule mdada.
Simpendi Hamisa, si hampendi Tanasha, hampendi nani. Kwa hampendi. Kwa baada ya kuona ujumbe huo akahisi kama unanifaa sana huu.
Akasema kwamba ujumbe pambe sana.
Pambe sana.
Sasa kwamba wanawe wanadanga hawaoni. Kweli nyani haoni kundule. Nani anaye wanadanga?
Kwamba watoto wake lakini hawaoni.
Nyani haoni. Huyu hapa akasema yani haoni kabisa, kwa sababu kwamba huu ujumbe ni wetu sote. Utajiri hauji kwa kudanga, tupige kazi. Jiwe limerushwa gizani, litakalompiga limpige. Sasa huyu ni bora huyu.
Huyu mimi nimemuelewa huyu, nimemuelewa sana huyu.
Kwamba huu ni ujumbe
Ujumbe ni wa wote, yani wa watu wote.
wa watu wote.
Sasa mabinti. Kwa sababu si hivyo hamna bwana, mimi siwezi kaandika ujumbe wa hivyo nikakubali. Ni madada.
Huyu hapa sasa kwamba sasa mume wake Uncle Shamte anafanya kazi gani jamani? Kama sio kudanga ili apate chakula wake. Huyu hapa anasema kwamba wivu unawasumbua, mwanae hamtaki, naye akidanga bado mnamfuatilia. Kwa nini sasa jamani? Mmemng'ang'ania mtoto wa watu, hebu mwacheni bwana.
Wewe kajiongeza vingine kwamba mtoto wake Hamisa hamtaki, ambaye ni Dylan.
Mtoto mwanae hamtaki.
Hamtaki.
Yani mwanae hamtaki kwamba labda Diamond hamtaki Hamisa, bado akidanga mnamfuatilia.
Mwanae okay, nikajua mwanae hamtaki, nikajua Dylan kwamba hamtaki, lakini bado tena mnamfuatilia anadanga.
Lakini hata hivyo pia inawezekana kwamba mtoto wa Hamisa pia hawamtaki kwenye ile familia.
Alafu tena yeye mama akidanga mnamfuatilia. Jamani.
Lakini nilivyoelewa hapa hivi ni kwamba Diamond hamtaki Hamisa, akidanga bado mnamfuatilia.
Kwamba Diamond
Mwacheni basi mtoto wa watu.
huenda, lakini Diamond
Umeingia sasa kwamba Mama Dangote tulia bwana, tuachie Hamisa wetu. Wewe si umesema ukoo umejaa, sasa nini tena? Mbona mnamfuatilia? Unaona?
Kwa watu yani ujumbe wanajua ni moja kwa moja unamlenga. Unamlenga. Unajua kwa sababu gani wanakuwa wanasema ni Hamisa? Kwa sababu Hamisa jana alionekana na ni ile video ambayo inaonekana yuko na Vunja Bei. Ile ndio inayokuja afu na Mama Dangote jiona kaposti ile hiyo na nili hiyo hilo bango. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hivi Mama Dangote ameona ile clip ya video ile fupi akiwa na nani na Vunja Bei, na yeye akabidi aandike, atumie post hilo bango kuonyesha kwamba huyu mtu anadanga ili aweze kupata pesa.
Pesa.
Da.
Ngeza kwamba jamani, hajataja jina la mtu wa Bongo bwana, kwani bosi wenu mdangaji? Acheni kuokota mambo wa jameni.
Sasa kwamba huyu mama Dangote atulie bwana. Hamisa akiwa na Diamond hataki, akiwa na mwanaume mwingine hataki. He? Unataka mtoto wa watu asitoe hisia zake? Sasa kwamba mbona mama Dangote yuko na kibenteni kutwa anazunguka naye, wamwache mtoto wa watu bwana, mbona asemi ya mwanaye asiyedumu kwenye ndoa zake, kila siku kuachika. Phew. Huyu mwingine anasema kwamba mbona kama atupendi ila ana wivu na sisi, kwa nini asiangalie lake jamani, yeye na mwanaye atuache sisi.
Maisha yao.
Umeona timu Hamisa humu
Timu Hamisa yani au timu Hamisa wanakuja wanaonekana kabisa
sasa, mbona kama atupendi ila ana wivu na sisi, yani mtu hakupendi
hawapendi, lakini anakuonea wivu. Kwa anataka ubaki hivyo hivyo. Huenda.
Mjasa kwamba mwacheni Hamisa afanye yake jamani, she has moved on. Mlitaka amgande dai ili iweje sasa? You live to anasema kwamba you live to sijui ameandikaje hapa hivi. Kwa sasa kwamba we mwenyewe unadanga. Anasema kwamba juzi tu ulikuwa Dubai. Juma LOKOLE sasa huyu anaambiwa eti wewe mwenyewe unadanga, juzi tu ulikuwa Dubai. Unasema kwamba uzuri kuna kudanga kwa faida, mwenzangu unafunguliwa maduka ya biashara.
Unadanga unapata kipunga.
Kwamba kuna kudanga kwa faida, unafunguliwa maduka ya biashara na nini na vitu kama hivyo.
Unadanga unapata na pesa. Okay.
Kwa sababu kwamba yeye si ndo alisema ukoo umejaa, sasa anawashwa na nini jamani? Amuacha aende ambako ukoo bado haujajaa, nafasi zipo za kumwaga.
Yaani timu Hamisa ndio wanatuaminisha kabisa kwamba ile ujumbe, lile bango ni wa Hamisa.
Ni wa kwake.
Yaani timu Hamisa ndio yani kwa sababu comment zenu mnalalamika. Hamtupendi. Tukifanya hivi tena mnatuandama, mnatuonea wivu. Kwa maana yake ile bango la kwenu. Kwa mnamaanisha Hamisa anadanga. Jamani kweli timu Hamisa.
Sasa kwamba sasa mama mkwe anateseka sana kwa nini? Sasa yeye si hampendi Hamisa. Sasa akidanga yeye anaumia nini? Atulie na kibenteni chake.
Anko Shamte inaitwa Kibenteni. Hatari sana ndugu yangu.
Sasa kwamba mama mkwe tulia, mtoto wako amkatalie, bado kapata mwingine, wivu na kushika. Phew.
Ni hatari.
Naona timu Hamisa?
Yaani
Timu Hamisa Hamisa kankan.
wanatuaminisha kabisa kwamba huyo aliyepostiwa pale ni bango lile linaenda kwa Hamisa Mobetto.
Sasa kwamba mtoa posti mwenyewe juzi tu umetoka Dubai kudanga. Kwa sababu kwamba kama Uncle Shamte aache kumdangia mama Dangote. Ukiona huongelewi hujui kwamba ujue hauna makeke lakini in Harmonize voice. Kwamba ukiona huongelewi kwa sababu kwamba huyu mchawi sana kweli, yani sio bure.
Huongelewi, je, una makeke yoyote?
Kwamba kimganda mwanao oh, sie huku umetosha, sijui sie ukoo umetosha, ndo kashajitoa sasa. Mwacheni bwana mtoto wa watu jamani. Kwa nini mnamganda hivyo? Kwa sababu kwamba wivu tu utawaua. Kwa sababu kwamba yeye anafanya kazi gani? Awe mfano wa kuigwa au kulea tu vibenteni? Au ni kweli wamechangia? Sasa kwamba kama kazi wanazofanya watoto wake ndio anazozifanya yule wa kike, anauza vitenge, yule naye anauza. Unasema kwamba mbona Uncle Shamte anadanga jamani? Kwanza kudanga kamdangia, kwamba kwanza kudanga kamdangia babake naye si, jamani sijui unakumbuka huyu
Kwanza kudanga mdangie baba.
hivi ni wa nani?
Singeli si ya nani? Singeli eh?
Ni wimbo wa Romy Jons eh?
Si kitu kama vile, si ni singeli, si nani, nimeshasahau lakini wimbo kama naukumbuka.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopitana na tukuletea tena baadaye na kwa taarifa nyingi zaidi.